Kuelekea siku ya mazingira duniani, nipo ndani ya soko la Mwananyamala jijini Dar es Salaam kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara kuona hali halisi ya mazingira ndani ya soko hili.
Kiujumla hali hii inatuathiri sana. Kwa sababu gani? Sasa hivi hata wateja wamepungua kutokana na haya matope. Wengi wakija hapa mpaka ukaenda ukambebee vitu vyake kule inakuwa ni shida sana. Na hili tope tumejaribu kuhoji kwamba kwa nini limefika hapa. Ni kweli kwamba hapa palikuwa pana shimo kidogo. Sasa inasemekana kwamba kuna watu ambao kuna gorofa linajengwa, kuna sehemu wamechimba. Sasa vile vifusi vile ambavyo wanachimba pale ndo wanavitawanya tu kila sehemu, akikuta sehemu kuna shimo wanamwaga. Unaona? Kwa hiyo kiujumla hatuoni kama wametusaidia, kwa sababu tunaendelea kupata shida, tunanasa hapa, inabidi hata kama umenani uanze kuvua viatu nini kwa ajili ya kutoa. Kwa hiyo hata kimapato tumepungua. Wateja wakuja sokoni pia wamepungua kwa sababu ya mazingira haya matope matope haya.
Hali ndo kama hiyo mnayoiona, na vitu vyenyewe vimepanda sana bei kiasi ambacho hata faida inakosekana. Wateja hawaji kama awali kutokana na hali hii tuliokuwa nayo. Alafu vitu vimepanda bei na wao wanasema vitu bei ya ghali. Kwa hiyo hata wateja tunawakosa.
Tope linatupa kero sana hapa kwa watu wanaokuja kumwaga usiku bila taarifa. Wanatuharibia mazingira vibaya mno, na serikali ipo, serikali inaangalia, ichukui sheria, yani jinsi inavyokwenda tuelewi kabisa. Yani tunaoga tope hapa, yani tunaoga mpaka basi, yani mazingira yamekuwa ni magumu sokoni, tunapata shida kubwa. Jamani, serikali iko wapi? Tunamwagiwa uchafu. Hamna msaada wa kusema wanaleta vifusi, wanatuletea tope tu, wanatuharibia mazingira zaidi. Yaani mara mia bora itope waangalie mazingira ya kumwaga, sio wanamwaga uraiani, wanatuharibia mipango.
Kuwapendezwa nao kabisa yani. Ukiwa kama hivi mnavyoona matope nini. Umeelewa eh? Kwa hiyo sijui kama serikali inatuweka upande gani. Ili tope kuna mama bwana amejenga gorofa lake huko kaja kumwaga kifusi hapa. Ndio kasababisha mitope yote hii. Kwa kweli sasa na wateja pia wanaenda masoko mazuri. Hawezi kuja hapa tope yote, mfanya biashara mkubwa labda mnunuzi anataka kununua vitu labda vifaa, hawezi kuja hapa. Kwanza hamna paki ya magari kama unavyoona msongamano wa watu kama huu.
Mara baada ya malalamiko haya, nimefika katika uongozi wa soko na kuzungumza na mwenyekiti wa soko hili kujua kama ana taarifa ya kero hii.
Kwa kweli hiyo ni kero. Tena kero kubwa umetufanyia. Tena ningemjua huyo mtu ambaye alikuwa amemwaga kifusi hicho, mimi ningemshtaki. Kwanza wametuharibia njia zote hazipiti kwa sababu ya kifusi hicho. Wakiweka kifusi wanatakiwa wangekuwa wamekitandaza, lakini wamekiacha vivyo, sina si kifusi, tope. Umeona? Tope kabisa wenyewe kama mnavyoona barabara jinsi walivyokuwa. Sio kifusi. Na amri yao tu walioichukua kukimwaga hicho kifusi. Simjui hata yule mtu aliyemwaga. Na ningemjua nafikiri tungefikisha nambari. Kwa sababu hicho sio kifusi. Hilo tope, gari zinazama hapo, zinakwama. Mimi naomba tu kwamba serikali au halmashauri tusaidie kwa hawa watu wanaomwaga, wanaichafua barabara hizi zao wenyewe, lakini wanazichafua. Kwa hiyo lawama zinakwenda kwao halmashauri. Sisi tunasema halmashauri ndio kuja kumwaga huku, kumbe sio wao. Kwa hiyo wamtafute huyo mtu aliyomwaga matakataka haya, waje wenyewe waone, waangalie hali halisi. Barabara zao zote zimekufa kwa sababu ya matakataka.
Na hii ndiyo hali halisi ilivyo ndani ya soko hili la Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Ashura Musa, Mlimani TV, elimu kwanza.